Serikali imeweka mfumo wa udhibiti wa manunuzi ya umma kupitia PPRA, mfumo wa kidijitali ambao unaruhusu kila mzabuni kuingia kwenye mfumo, na mfumo ule jinsi ulivyokuwa umetengenezwa unaonyesha kabisa mtu anapoomba zabuni nani atakuwa na sifa, nani hatakuwa na sifa. Imeondoa ile paperwork, kazi ya kufanya kwa makaratasi, jambo ambalo zamani ilikuwa ikituletea changamoto. Watu walikuwa wanafanya upendeleo, wengine wamekuwa na malalamiko. Sasa mfumo ule kila mmoja yeye mwenyewe mfumo ndio ambao utamchagua au utamkataa kulingana na vigezo ambavyo atakuwa amejaza. Na ndio udhibiti ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha unakuwepo ili kila fedha ya umma ikiwa ni kutoka serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri au ya taasisi husika, lakini pia ikiwa ni fedha za wahisani au wadau wa maendeleo, ili mradi zimeingia katika matumizi ya umma, lazima twende katika mfumo huo.
Walikuwa wanapata maji mara moja wananchi wa kata hizi, na mara moja yenyewe kwa wiki ilikuwa haipatikani, wakati mwingine anakwenda mpaka miezi miwili maji yenyewe hayajapatikana. Lakini kama unavyoona, lengo ambalo tulikuwa nalo sisi ni kuhakikisha maji yanatoka masaa 24 siku 7 za wiki, kila siku ya kila mwaka. Lakini sasa hivi tumefika mara tatu kwa wiki na hali inazidi kuimarika. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, tuna mradi wa miji 28 ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliusaini mwaka juzi na wakandarasi wako site tayari. Wilaya ya Muheza peke yake katika mradi ule ambao utakuja kufaidisha kata 17 inapata shilingi bilioni 40. Kama tatizo la maji Muheza halimalizwi na bilioni 40, basi halitakaa limalizike tena.
Sasa hivi tunashukuru na ndoa zetu zitakuwa imara kwa sababu maji yapo karibu.
Tunachelewa katika kazi za kilimo, uchungaji kwa sababu ya shida ya maji. Sasa tunamshukuruni sana serikali imeweza kutuwezesha tupate maji.